Somo letu mchana wa leo linaitwa kibali. Tunapozungumza habari ya kibali, tunazungumza uwezo wa ajabu unaozalishwa na uungu. Huo uwezo unatengeneza maisha ya mtu. Huo uwezo ulio ndani ya kibali unatengeneza maisha ya mtu yajae baraka. Huo uwezo ulio ndani ya kibali unatengeneza maisha ya mtu yajae utoshelevu. Lakini ndani ya kibali kuna ushindi wa ajabu. Lakini ndani ya kibali kuna kuweza. Kibali ni maisha ya watakatifu. Ikiwa bado haujaanza maisha na Kristo, kibali hakiwezekani, kwa sababu kibali akioperate gizani, kibali kina operate nuruni. Haleluya. Katika kibali kuna wingi wa nguvu. Mtu mwenye kibali ana ushuhuda kila anapogeuka. Mtu mwenye kibali ni mtu mwenye amani aliyejaa furaha wakati wote. Ndio maana hata Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa hawakuelewa mapito yake. Kwa sababu kila kibali kilimuonyesha Yusufu kama mtu aliyejaa na kushibishwa kwa mema, mtu ambaye akiamka asubuhi anacheka, ikifika mchana anacheka, jioni anacheka. Uzuri wa Yusufu ukawa hauelezeki kwa sababu ya kibali. Sikiliza, kibali hakitamaniwi, lakini kibali kina mfumo wake ili kianze kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Cha kwanza kinachoweza kuzalisha kibali ni wokovu. Haleluya. Cha kwanza kinachoweza kuzalisha kibali kwenye maisha ya mtu ni wokovu. Hakuna namna akili ya mwanadamu, mifumo ya ulimwengu inaweza kumpa mtu kibali. Nataka nikwambie, kibali sio bahati, wala kibali sio nyota. Nyota zinaweza zikazalishwa na mifumo ya wanadamu na mifumo ya giza, wala bahati pia inaweza ikazalishwa kwa mifumo ya ulimwengu huu, lakini inapokuja kibali lazima kitokane na Bwana. Unaweza ukafikiri mtu aliyeko nje ana kibali, lakini kila unachoona watu wanaongelea yeye, watu wanamfuata, sio kibali. Kwa sababu kibali kina mambo yake, lazima kitokane na Yahweh. Oh my God. Kazi ya wokovu ni kazi iliyofanyika ili kukudhihirisha wewe kwenye kibali. Yesu alipokwenda msalabani, hakwenda tu, lakini alikwenda ili kibali kiwe kwako. Kwa hiyo alikwenda pale ili kuchukua vyote ambavyo vinazuia kibali chako viwe juu yake, na wewe uwe huru kuchukua maisha yake yaliyojaa kibali. Kwa unapoona suluba zilizomtokea Yesu msalabani zilikuwa ni kwa ajili ya wewe, ulilengwe wewe ili Fanya kila kitu ili wewe uingiapo utokapo uwe na kibali chako. Katika kuwa na kibali, Yesu alihakikisha kwamba ametupa neno lake. Very important. Nisikilize kwa makini ninapokwenda hapa. Yesu alihakikisha katika ile kazi ya msalaba, alihakikisha kwamba wewe ni mmiliki halali wa neno lake. Anasema hivi, fungua Yohana 17. Fungua Yohana 17 na mstari wa 8. Nataka uwe hapo kwa sababu ukifungua Roho wa Mungu ataanza kusema na maisha yako. Moja, mbili, tusome. Haleluya. Unajua mara nyingine usipokuwa na kitu cha kuonekana unafikiri hauna kibali. Lakini kibali kinadhihirishwa pale ambapo kazi ya msalaba imefanikiwa kwenye maisha yako. Na hiyo kazi ya msalaba tayari umeipokea, kwamba Yesu hakwenda bure msalabani, bali kila kilichofanyika juu yake kimezalisha maisha mapya kwenye maisha yako. Na tunaona kibali kinavyoonekana kwenye maisha yako pale ambapo neno alilopewa amekupa. Unapokuwa na neno, wewe una kibali. Neno ndiyo chanzo cha kila kitu. Pasipo neno hakikuwepo chochote kilichofanyika. Na ndani ya neno ndimo kulimo uzima, na uzima ndio nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza haliwezi kuiweza hiyo nuru. Sasa hilo neno unapopewa ndicho kibali chenyewe. Suleimani, Bwana alipomtokea akamwambia Suleimani, omba utakalo. Oh great God. Sijajua mchana wa leo kama Bwana akikupa wakati huu akasema omba utakalo, sijui ungeomba nini. Sijui ungeomba nini. Lakini Suleimani akaomba chanzo. Akaomba chanzo, chanzo cha nguvu, chanzo cha kuweza, chanzo cha utajiri, chanzo cha baraka, chanzo cha uzima, chanzo cha rehema, chanzo cha fadhili, chanzo cha pendo. Aliomba chanzo. Suleimani angeomba mioyo ya adui zake au angeomba fedha, asingeandikwa popote. Maisha ya Suleiman yalianza kuwa na nguvu kwenye mioyo ya watu pale alipoomba hekima. Alipoitaka hekima, alimtaka Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Anasema neno ulilonipa nimewapa. Oh my God. Kwa hiyo ni yeye, unapoona Mungu amekupa neno, amekupa yeye mwenyewe. Na ikiwa yeye ndiye ambaye yuko kwenye maisha yako, hicho kibali hakineneki, hakichunguziki, hakisemeki. Nataka nikwambie, unapokuwa na huyu neno, unapita pasipopitika. Hakuna kukufunga, hakuna kukuzuia. Hata watu wakinena maneno mabaya hayakudhuru hata kidogo, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu.
Kibali ni uwezo unaokupa kukubalika. Kibali ni uwezo unaokupa kuvutia mema. Kibali ni baraka. Lakini ukianza kukichunguza kibali, kibali ni Mungu mwenyewe. Na nataka kwa taifa lako nikwambie, hutakiwi kuwa na kibali, unatakiwa kuwa mwenyewe kuwa kibali. Sijaongea. Nasema hutakiwi kuwa na kibali, bali wewe unatakiwa uwe kibali. Yesu anamwambia Mungu Baba, neno ulilonipa kama lilivyo na uwezo wake na nguvu zake na utukufu wake na ujuzi wake nimewapa. Oh God Jehovah. Na nikapewa mimi niwe kitu gani? Niwe kibali. Kwa sababu hili neno hakuna kitu aliwezi. Lina mianzo ya kila kitu, lina ukamilishaji wa kila kitu, lina mwendelezo wa kila kitu, linaweza kukishika chochote. Oh my God. Na palipo na neno adui hawezi, hana nguvu, kwa sababu inapokuwa ni neno adui hawezi kusoma. Unanielewa? Sikiliza. Mtu mwenye neno, mimi nawahurumia sana watu wenye nani? Wenye vioo. Anasema ita jina Lilian Ndegi. Liite jina mlete Lilian Ndegi kwenye kioo hapa. Kioo kitapasuka. Haiwezekani. Kumleta Lilian Ndegi kwenye kioo ni kama kumleta Mungu. Haiwezekani. Nataka uwe jasiri watu wa Mungu, wewe ni kibali. Mambo maovu hayakuwezi wala hayana nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ameamuru neno lake likae kwenye maisha yako. Ndipo utakapoona uwezo wa kibali ukiwa na nguvu kwenye maisha yako. Kama hili neno umepewa na anasema umelipokea, umelisadiki, umeliamini, umelitumaini, basi lazima maisha yako yote yafurike neno. Yale mambo ambayo hayawezekani yanaanza kuwezekana kwenye maisha yako. Yale mambo mabaya yanayofuatilia njia yako yanakuta hayawezi, hayana nguvu ya kuharibu maisha yako kwa sababu ya nguvu ya kibali. Hivi mnanielewa? Huyu aliyesimama hapa ni mtu mwenye kibali. Sasa kabla ya PENUEL niliamka saa 10, nikamwamsha Kurwa, nikamwamsha na Justa alilala nyumbani kwangu pale. Nikamwambia jamani tuamke kuomba. Wakanikuta nimeanza, tukaomba mpaka saa 12 asubuhi. Lakini milango yote imefungwa. Tuna amani zetu. Tulipomaliza maombi, mimi nikaanza kuona watu wanatafutana. Watu hawatulii. Nini? Wanasema mbwa kaibiwa. Mbwa kaibiwa. Sizungumzii mbwa koko. Nazungumzia mbwa. Yaani yule mbwa akitokea hivi ni kama simba. German Shepherd. Mmoja anauzwa milioni 10. Alipokuwa pale ndani tunaona akitokea huyu tunajua ndio yule yule na yule ndio yule yule na yule ndio yule yule. Kumbe kuna mbwa mmoja hayupo. Mwenye kibali, wala sikutetereka, wala sikupata hofu. Ilipofika saa 1 nikatoa oda, nikasema nenda karipoti polisi. Karipoti polisi kwamba mbwa wetu kaibiwa. Alipofika polisi kamkuta mwizi na mbwa yuko polisi. Polisi anasema Kawaida. Yuko kwenye bajaji, nikaisimamisha ile bajaji. Nikamwambia sio salama. Sio salama, nitakufungia hapa mpaka asubuhi nijue ukweli wako. From nowhere mtu anapita na mbwa wake kwenye bajaji, lakini polisi moyo wake ukakataa kwa sababu ya mtu mwenye kibali mmoja. Kumbe yule kijana ni kijana ambaye alifanya kazi nyumbani kwetu miaka 2 iliyopita. Unajua mbwa asahau mtu. Hata miaka 10 mbwa hata kusahau. Maadamu tu ulimlisha siku 3, mbwa hata akusahau. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini sio mbwa. Yule kijana akaingia, akafungua kama kwake. Kila mahali akafungua, akawapapasa wale mbwa, akachukua yule aliyenona, yule mkubwa kabisa ndo akaenda naye kama wa kwake. Roho Mtakatifu anaona. Anasema Lili aibiwagi, ana kibali. Lili aibiwagi. Haleluya. Unapokuwa na kibali, yale mabaya yaliyokusudiwa juu yako ugeuka kuwa ushuhuda. Usicheze na mtu mwenye kibali. Mwenye kibali ana nguvu za ajabu. Ukigusa maisha ya mwenye kibali ni kama kumgusa Mungu mwenyewe. Mpe Bwana makofi na sifa. Lakini kibali hudhihirishwa kwa sisi kumchukua Roho Mtakatifu ndani yetu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, hiyo ni nguvu inayokuonyesha una kibali. Tutasoma maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19 na wa 20. Moja, mbili, tusome. Haleluya. Kwa hiyo sisi sio watu wa kawaida. Tunaitwa hekalu la Mungu, sio hekalu la magonjwa. Sisi sio hekalu la mapigano, sio hekalu la aibu. Sisi ni hekalu la Mungu, kwamba yeye Mungu amezifanya mbingu zake ziwe ndani yetu. Maana palipo pale anaishi ndipo panaitwa mbingu. Oh great God. Sikiliza, unapoonekana una Roho Mtakatifu, wewe sio wa kawaida tena. Uko tofauti na watu wa dunia. Nataka nikwambie, watu wa dunia wakitumia akili, wakitumia hela, wakitumia vyeo, wakitumia waganga, wamefika mwisho. Lakini wewe pale ambapo umefika mwisho ndipo Mungu aliyefanya misingi ya nchi anapoanzia. Hujawahi kuwa peke yako, wala hauendi peke yako, wala haufanyi mambo peke yako. Popote unapokwenda unatenda kazi pamoja na Mungu aliye mkuu. Matendo ya Mungu hayaanzie tena kule mbinguni Yukoje? Usijihukumu, usijilaumu, usijionyeshe uwezi, usijionyeshe hauna kitu. Nataka nikwambie tangazo lako la kwanza, kila mtu ajue una Roho Mtakatifu. Haleluya. Hata kama una biashara, lazima ijulikane kwamba hii ni biashara inaendeshwa na Roho Mtakatifu, na biashara haianguki, haiharibiwi, hakuna chuma ulete kwenye hii biashara kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Daniel alikuwa wa ajabu. Akaanza kuzungumziwa Daniel kwa sababu ya roho aliyekuwa ndani yake. Daniel alitafutwa kwa sababu ya roho aliyekuwa ndani yake. Ubora ulikuwa ni wa kushangaza kwa sababu alikuwa na roho ndani yake. Daniel alifanya mambo ambayo wengine walifichwa kwa sababu ya roho aliyekuwa ndani yake. Huyo roho ambaye huyafunua hata mafumbo yaliyo kwenye moyo wa Mungu. Huyo roho ambaye huchunguza yote, anayajua yote, ana uwezo wote juu ya mambo yote, amesimama. Lakini huyo roho yuko ndani yako. Haleluya. Ni roho huyo huyo. Walipofikiri mwisho wa Yesu, Roho wa Mungu akawashangaza. Wakasema ni mwisho wa Yesu. Wakachukua jiwe kubwa wakaliweka kaburini, wakasema hakuna mwanadamu atakayeliinua hili jiwe, hayupo mwanadamu. Oh my God. Walimkuta malaika mmoja tu amelivilingisha akalikalia jiwe. Akasema unayemtafuta hayupo. Kaza Roho Mtakatifu. Huyo roho huyo huyo aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ndiye yeye atakayefufua mambo ya maisha yako. Yote yaliyolala, yote yaliyozimia, anakwenda kuyainua. Lazima tuushangaze ulimwengu. Jamani, ulimwengu hauna Roho Mtakatifu. Daudi akasema, Bwana, kama kuna vitu vya kuniondolea, viondoe. Kama mali ondoa. Ondoa Bwana. Kama majengo chukua. Ondoa, ondoa, vyote ondoa. Lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee, na kusi usiniondolee. Kwa sababu alimjua Roho wa Mungu ni nani. Unapokuwa naye Roho wa Mungu, hicho ndio kibali chako. Nakwambia utapita pasipopitika. Utakuwa na jina ambalo baba yako hajakuita, mama yako hajakuita, shangazi yako hajakuita, lakini hilo jina linazaliwa na Roho wa Bwana kwenye maisha yako. Wengi mliitwa hapa, eh? Hawezi. Hawezi. Lakini Roho wa Mungu akiingia, kuna kanuni nasema, nayaweza mambo yote kwa yule anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote. Yaliyowashinda wafalme naweza, yaliyowashinda wasomi naweza, yaliyowashinda wenye jitihada naweza, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh my God, mshangilie Roho wa Bwana. Mshangilie Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akikaa ndani yako, unazalishiwa ufahamu ambao hakuna mtu anajua unaupata wapi. Oh my God. Kulikuwa na mtu kwenye kiwanda cha maziwa. Mashine ziliagizwa kutoka Ujerumani. Baada ya miaka miwili, ile mashine inayobeba mashine zote wakiweka kuprocess maziwa yanaganda. Oh my God. Wakaita wataalamu, agent aliyeko hapa katika nchi Tanzania, ikagoma, mashine ikakataa. Kulikuwa na kijana kwenye kampuni ana Roho Mtakatifu. Yeye akiangalia ile mashine anasikia ndani yake kwamba ukibonyeza hapa na hapa mashine haigandishi. Hawajampa nafasi. Wakapiga simu Ujerumani kwamba aje mtaalamu wa kiwanda kilichotengeneza mashine. Alipokuja Mtaalamu akasema hii mashine ni written off, haiwezekani tena kufanya kazi. Yule kijana akawa kama Daudi. Akaanza kusema, naomba wanipe mimi nafasi ya kurekebisha hiyo mashine. Alipoingia kwenye ile mashine, wote walikagua, lakini alipoingia mwenye Roho Mtakatifu, pale ambapo alisikia anaelekezwa kwamba ukiswitch hapa na hapa ukaunganisha hivi, tayari hii mashine sio mbovu. Alipoingia walimpa nusu saa, mashine inawaka, mashine haigandishi, mashine haigandishi. Akawa gumzo, akawa gumzo, akawa gumzo kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, unapokuwa na Roho wa Mungu wewe ni lijitu, lijitu lenye kibali. Sasa niambie jina la huyo mtu kwenye hicho kiwanda. Niambie jina la huyo mtu kwenye hicho kiwanda. Kila mmoja anamtamani, kila mmoja anamtaka. Wazungu wakasema tunakupeleka kwetu ili tukupe mafunzo kwa sababu uwezo ulionao unatushangaza. Hey, haleluya. Na neema ya Roho wa Bwana ifanye makuu na wewe. Kuna kijana alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali. Sasa amewekwa mortuary. Sasa mortuary ni mahali ambapo wanaingizwa watu waliokufa tayari. Sasa akiwa mortuary akaletewa maiti. Akasema kule imeshaandikwa amekufa. Ripoti imeandikwa amekufa. Yeye akasema hajafa. Hajafa. Akasema naomba mnipe dakika mbili, hajafa. Akamfunua, akaweka mkono, akasema kwa Roho Mtakatifu na kuamuru simama. Yule mtu akapiga chafya. Sijui kama unanielewa. Nataka niko hospitali nzima ilichanganyikiwa. Lakini tu tofauti ni kuwa na Roho Mtakatifu. Na waona watu walioinuka mahali hapa, waliojaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe si mtu tu unaangalia mambo. Wewe unayatenda mambo, na hayo mambo unayoyatenda ndio yanayodhihirisha tofauti ulionayo na watu. Nasema na tofauti ionekane kuanzia leo. Nasema na tofauti ionekane kuanzia leo. Ninamuona mwenye kibali. Ninamuona mwenye kibali. Una Roho Mtakatifu umejikunyata. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, wewe unakuwa solution giver. Oh my God. Nini kimeharibika? Unaenda kwa ujasiri. Nini kimeharibika? Nini hakiwezekani? Kwa nini hawaelewani? Kwa nini hawaongei? Kwa nini mambo yatokei? Hayo yote ni majukumu yako. Hiyo ni ofisi yako katika jina la Yesu. Nami natangaza kuanzia leo, ofisi ya Roho Mtakatifu ndani yako iko hai katika jina la Yesu. Naomba unielewe. Lakini huyu mtu mwenye kibali hutumika kwenye huduma za kimalaika. Hutumika kwenye huduma za kimalaika. Oh, great God. Jehova una nguvu. Jehova una nguvu. Hebu mpigie Mungu makofi kabisa ya sifa. Anasema kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Haleluya. Anasema na kwa ngoja nianzie hapa juu. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudie malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa malaika ni roho zitumikazo. Oh, great God.
Na hizi roho zitumikazo ziko purposely kuwatumikia watumishi wapakwa mafuta wa Bwana. Moja ya kitu unatakiwa uelewe kwamba hivyo ulivyo hapo una majeshi ya malaika wanaozunguka kila upande kwa ajili ya mema yako. Sikiliza, tungekuwa na wakati tungesoma, kulikuwa na mtu anaitwa Elisha. Sasa Elisha alikuwa ni muonaji. Anaona mpaka vyumbani, mpaka moyoni, mpaka mawazo, anaona. So mfalme wa Ashami akasema kila nikipanga ambush kuishambulia Israeli, ambush yangu haileti matokeo, kwa sababu wale naotaka kuwatega hawategeki. Jeshi la Israeli halipiti kwenye mtego wangu. Kuna mtu atakuwa anamuelezea mfalme wa Israeli habari ya mitego yangu. Watumishi wakamwambia hapana, kuna mtu kuna anaitwa Elisha, anajua mambo yako yote. Huyo mtu anajua mpaka mambo ya chumba chako, afichu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama, huyu mfalme wa Ashami akaamua kwenda kumzingira Elisha ili amharibu, amwangamize. Lakini Elisha alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, lakini kulikuwa na majeshi yasiyoonekana yanaitwa malaika. Walipofika kwa Elisha, yule mfanyakazi au msaidizi wa Elisha alikuwa haelewi. Yeye anachoona ni yale majeshi yaliyokuja, lakini haelewi walio upande wao. Hey, hallelujah. Oh my God. Oh my God. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Vita ijapoinuka hauko peke yako. Maelfu wa kuinukia hauko peke yako. Hata moyo wa bahari utatemeka, hata hapo utashinda. Kwa sababu hujawahi kuwa peke yako, hauko peke yako na hautakaa uwe peke yako. Sikiliza. Unajua unaweza kusema Elisha ana kiburi, lakini sio kiburi. Ni maisha tu ambayo wengine hawaoni. Sio kiburi. Huyu asiyeona malaika wanaotumika, yeye ana haha. Tutakuwa jamani, itakuwaje? Tutakufa. Elisha ndio kwanza na kikombe chake cha kahawa. Yaani anakunywa kwa raha zake. Maisha yanaendelea. Kwa sababu anajua walio upande wake ni wengi kuliko walio upande wa adui. Hiyo kanuni lazima ikae na wewe. Walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Na hivyo ndivyo alivyo mtu mwenye kibali. Unapoanza kutembea na kibali, hujawahi kuwa peke yako. Jiangalie sawa sawa. Mwishowe kwa usumbufu wa mfanyakazi, msaidizi wake, akamwambia Bwana, hebu mfungue macho. Alipofunguliwa macho, Biblia inasema malaika waliokuwa wametanda kwa ajili ya Elisha, wenye upanga ukatao kuwili, walikuwa ni wengi kuliko majeshi ya Waashami waliokuja pale. Kijana aliyekuwa anamsaidia Elisha naye akakaa. Akakaa akamwambia ngoja na mimi nimimine chai ninyi. Kwa sababu gani? Akatambua huduma za kimalaika. Nataka nikwambie aliyekaa hapa ni mkubwa kuliko Elisha. Na kwa maana hiyo una majeshi mengi yanayokulinda na kushughulika na wewe kuliko ilivyokuwa kwa Elisha. Nisikie sauti ya mtu anayeamini nyumbani mwa Bwana. Hao malaika wanashughulika na mambo ya kitanda chako, malango yako, njia zako, mifumo yako, watoto wako, hata kama wako boarding. Sikiliza, mimi hapa mifumo ya kimalaika, mimi usije ukanigusa. Usije ukanigusa. Oh, great. Kwa sababu hutanifikia. Niko hapa.
Usije ukanigusa kwa sababu utakao kutana nao watajua wenyewe watafanya nini na wewe. Mpe jirani yako big five. Naomba unielewe. Hao watu wa Ashami kilichowatokea hawakurudi tena katika Israeli. Hawakurudi tena katika Israeli. Nataka nikwambie, utumishi wa kimalaika utakufanyia makuu, kwa sababu yale mambo unategemea miaka 10 itakuchukua kuyafikia. Ukiwa na malaika inahitaji tu mwaka mmoja. Mwaka mmoja, na huu ndio mwaka wa expansion. Na achilia huduma za kimalaika kila mahali kwa jina la Yesu. Mimi hapa na elfu zangu wanaonitumikia, lakini nasemaga hawanitoshi. Na wachukuaga na maelfu wale wanaotumikia madhabahu ya Living Water, nasema pia hamnitoshi. Na wachukuaga wale ambao wanakaa kwa mbeba maono. Wakati mbeba maono ametulia hahitaji malaika, naambia enyi malaika wote tumika huko. Haleluya. Malaika wote wanaohudumia madhabahu ya Mungu wote wanawaagiza tumikia maisha ya Lilian Ndegi. Haleluya. Na huu ndio wakati unahitaji malaika ili uwe tofauti na wanadamu. Ikiwa wao wanafunga viilizi vyao, vijipepo wanavifunga hapa, kila siku wanatembea navyo ili viwaue, kwa sababu hakuna pepo anayefanya mema. Kila pepo yuko kuharibu tu. Hakuna jema kwa pepo alipo. Unajua mapepo anafanya kazi ni kama mtu anayefuga kuku. Ukiamka asubuhi anarusha chenga, lakini zile chenga kula kwa mabaya yako. Wakati ndo mgeni yuko pale ndani, chenga ta kwapu chinja. Sikiliza, huyu anaitwa mharibu. Hawezi kuponya, hawezi kutuliza, hawezi kupa raha, hawezi kuficha, hawezi kuheshimisha. Yeye ni mharibu. Lakini wewe una huduma za kimalaika elfu elfu. Sasa simama na onye mapepo yao. Haleluya. Lazima ijulikane wanaotumikiwa na malaika na wanaotumikiwa na mapepo. Amen. Ili watu wakufanye kuwa makimbilio, kwa sababu mapepo yao lazima yashindwe tu. Alafu mwenye huduma za kimalaika siku amesimama tu. Kiamka asubuhi uko imara kuliko jana. Kiamka asubuhi una nguvu kuliko jana, kwa sababu huduma za kimalaika nguvu haziishi, nguvu hazipungui. Una nguvu nyingi mpaka nyingine hujazitumia mpaka sasa hivi. Namuona anayetembea kwa neema hiyo. Mpe Bwana makofi na sifa. Kibali ni maisha ya kimaagano. Tunapozungumzia agano, lazima sehemu mbili zihusike, kwamba kuna sehemu ya muamini na sehemu ya Mungu. Ni kweli umepewa kibali, ni kweli umepewa kibali. Lakini hicho kibali ili kijidhihirishe, lazima nguvu ya agano ithibitike. Kwamba nini kwenye agano kuna wajibu. Nini wajibu wangu kwenye kukifunua kibali? Nini wajibu wangu katika kukifunua kibali kama mtu wa maagano? Tutasoma maandiko hapa. Fungua moja na mimi Isaya 66. Tutasoma hapo mstari wa pili, Isaya 66. Moja, mbili, tusome.
Kiswahili ametumia lugha ambayo inaweza isikupendeze kwa sababu amezungumzia unyonge. Lakini wa Kiingereza anasema, these are the ones I look on with favor. Nitarudia. These are the ones I look on with favor. Those who are humble and contrite in spirit. Amen. Hallelujah. Anasema hawa ndio nitakaoangalia kwa kibali, watu wenye mioyo ya unyenyekevu, hey, na mioyo iliyopondeka, watu wanaotetemeka wanapoisikia sauti yangu. Haleluya. Kwa hii sheria ya unyenyekevu ni sheria mama ya kudhihirisha kwenye kibali. Jamani, kibali ni dude kubwa. Unapokuwa na kibali ni pale ambapo una sifa. Kwa sababu kuna kibali ambacho kabla haujatangulia unyenyekevu chaweza kukuua. Kibali ni dude kubwa, huwezi kupima utendaji wa kibali, ni dude kubwa. Sasa huyo mtu ambaye Mungu anamwangalia ni mnyenyekevu, lakini anapomwangalia mnyenyekevu anataka ampe kibali, amdhihirishe kwenye kibali. Unajua, kwa haraka haraka watu wakimwangalia mnyenyekevu wanamuona mjinga. Sijui mtazamo wako. Uingie gharama yote hiyo kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kutafuta kuyafanya mapenzi yake, ukubali kusimangwa, ukubali kupoteza kwa ajili ya Mungu, we mjinga kweli. Lakini Bwana aangalie mjinga, anaangalia mnyenyekevu ili amfunue kwenye kibali. Na tunaposema mnyenyekevu tuna maana gani? Mnyenyekevu ni mtu ambaye oh great, yupo kwa ajili ya kuyatimiliza mapenzi ya Bwana hata kama itamgharimu. Anaitwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtii wa mwendelezo asiyechagua cha kutii, bali uyatii yote. Mtu hawezi kuitwa mnyenyekevu kama anatii tu yale anayoyapenda. Kwamba kuna vitu navitii, nakuja kanisani muda naotaka, siji katika muda. Lakini nikifika nitaimba, napenda kuimba, nitaimba. Hicho nafanya perfectly. Lakini siwahi. Ninapokuja naambiwa nitoe kilicho chema kwa Bwana kwa sababu kina gharama. Naamua kutoa chochote. Siwezi kuitwa mnyenyekevu, kwa sababu mnyenyekevu ni mtu anayetii mambo yote tena kwa mwendelezo bila kuangalia gharama. My God Jehovah. Mnyenyekevu ni tegemezi. Oh great God. Utamjua mnyenyekevu kwa utegemezi alionao kwa Bwana. Anamtegemea Mungu 100%. Hana njia yake. Hana option B. Atamgoja Bwana hata kama itamgharimu miaka, atakaa hapo malangoni. Hey, namuona mnyenyekevu nyumbani mwa Bwana. Mnyenyekevu ni mtu anayeamini yote. Anaamini kila alichokisema Bwana. Oh my God. Lakini mnyenyekevu ni mtu anayependa kila anachokisema Bwana. Anapenda. Nisikilize kwa makini.
Kwa sababu kuna ile mtu nachangamka ili nipate mtoto, nachangamka ili nipate mume, nachangamka ili kitu kitokee. Lakini mnyenyekevu haangalii kupata, yeye anafanya mapenzi. Jamani, kuna tofauti ya malaya na mke. Mke anafanya kwa mapenzi, lakini malaya mbwembwe zake zote ni ili apate. Hakuna malaya anafanya bure. Au mbona mmekuwa watakatifu sana? Ukimwona malaya ndio atanengua, atafanya, atajilegeza, lakini anataka kupata. Kwa unapoangalia hamna uhalisia. Nikipata mradi wangu unioni, natumikia mshiko wangu, sikutumikii wewe. Lakini inapokuja mnyenyekevu, hayuko ili kupata, anafanya kwa mapenzi. Nampenda Bwana. Watu wanakuja kanisani na makapu. My God. Bwana nipe, nipe mume, nipe mtoto, nipe mchumba, nipe Bwana, nipe matikiti, nipe vitunguu Baba, nipe machungwa, nipe, nipe Bwana, nipe, nipe. Oh my God. Lakini mnyenyekevu hayuko ili apate, kwa sababu anajua nikimpata Mungu kuna kila ninachokihitaji na zaidi. Kwa hiyo kuugusa moyo wa Mungu sio kwa biashara ya alivyo navyo Mungu. Kwa sababu ukishampata Mungu, alivyo navyo Mungu Bwana ni vya kwako. Bwana asifiwe. Kwa mnyenyekevu ni mtu anayefanya kwa furaha. Hana majuto, hasikii kuchoka. Hey. Nataka nikwambie huyu ndio mtu ambaye ufunuo wa kibali unakaa kwenye maisha yake. Anakuwa kwenye kibali. Kila unapomuona anatembea na kibali kipya, anaonekana na nguvu ya kibali kipya, mng'ao mpya wa utukufu. Ndiyo heshima ambayo Bwana anawakuza walio wanyenyekevu katika jina la Yesu. Haleluya! Ninamuona mnyenyekevu nyumbani mwa Bwana. Nasema namuona mnyenyekevu nyumbani mwa Bwana. Kama unaamini sikia kelele na sifa. Mwenye kibali ana upekee. Mtu mwenye kibali huwezi kushindana naye. Haiwezekani ukashindana na mtu mwenye kitu ambacho huwezi kukielezea. Oh my God. Yusufu alikuwa na ndugu zake, wakafikiri kwamba kwa nini huyu mtu sisi tumtumikie, sisi tumsujudie, kwa nini? Ana nini? Wakamchukia, wakaitaka ile nafasi. Lakini mwenye kibali, watu wa Mungu, hautakiwi kushindana naye. Mwenye kibali mpende hivyo alivyo. Mwenye kibali, nataka nikwambie, mshukuru Mungu kwa sababu Bwana amemweka mbele yako, kwa sababu hicho kibali alichonacho kitakufaidia na wewe. Ukishindana na mwenye kibali unakuwa unashindana na Mungu. Huwezi kujiweka level sawa na mwenye kibali. Oh my God. Lakini huyu aliye na kibali tofauti, hazina, amana, utukufu alioubeba ni kwa ajili ya kufaidia na wewe. Kwa utakuta ndani ya kanisa kila mtu ana upekee wake. Kwa hiyo unapogundua upekee huu ni kwa maslahi yangu pia, unamheshimu aliye na upekee wake. Wakafikiri mwenye kibali Tunaweza tukawa level naye moja, tukaongea chochote juu yake. Hapana. Bila kujijua, walifika mahali hata hawakuelewa usicheze na mwenye kibali, wakajikuta wamesujudu. Hawakusujudu kwani? Walijiapiza, sisi tukusujudie wewe, sisi. Lakini hawakukaa kikao, hawakujua, lakini walijikuta wako chini. Mara ya kwanza bila kujistukia kwamba walijiapiza. Mara ya pili wamepomoka tena. Unapokuwa na kibali hautakiwi kujionyesha kwamba we ni mtu wa kawaida. Mtu yeyote mwenye kibali mahali pake ni pa juu. Na unapotambua mwenzangu ana kibali hiki, ana neema hii, heshimu watu wa Mungu. Hata unapoongea ongea vizuri. Muulize Mariam na Haruni, wakasema yani huyu Musa hajaona wanawake. Wanawake wote katika Israeli hajaona. Wanawake wekundu, Wanawake wana nywele kama hapa, kaenda kuchukua kitu nyeusi, nyeusi kama mpingo, kaichukua kaeka hapo ya nini? Musa hasikii. Kumbe yale maneno ukimsema mwenye kibali unamsema Mungu. Mungu akaita ghafla, hey, Miriam na Haruni njoo huku. Wakasema tulisema, tulisema. Atamuoaje mweusi? Atamuoaje mweusi? Kumbe Mungu anazidi kukasirika. Akamwambia sikilizeni, naongea na ninyi kwa ndoto na maono, lakini Musa naongea naye uso kwa uso. Amkuogopa? Amkuogopa? Hey! Jamani, mwenye kibali ni mtu ambaye ana staa yake. Hey, haleluya. Ni mtu ambaye ana ule upekee, una faida kubwa juu ya maisha ya mtu aliye jirani naye, kwa sababu kile kibali akifanyi kazi ndani na ndani tu ya huyu mtu, lakini huwa kinageuka kama mito. Kwa inapotiririka, wengine wote hufaidika kwa yale ambayo yamewekwa kwa mtu wa kipekee. Sikiliza, ndio maana nimesema kibali hakiwezi kutengenezwa na wanadamu, kwa sababu Mungu ana vitu ambavyo sisi hapa tumekaa wote, kila mtu anaweza kuona tofauti ya mwingine. Nakwambia kila mtu anaweza kuona tofauti ya mwingine hapa. Na kwa maana hiyo kila mtu anamhitaji mwingine. Walijikuta wamepigwa ukoma ambao hawakutegemea, kwa sababu tu wanaongea, inaonekana mazungumzo ya kawaida, lakini mwenye kibali haongelewi vibaya. Kumsema mwenye kibali kama unamzungumzia Mungu mwenyewe. Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya! Na kuona unatembea kwa kibali katika jina la Yesu. Na uona upekee wako katika jina la Yesu. Na uona umaalumu wako katika jina la Yesu. Una vitu vya thamani, dunia inasubiri, dunia inakungojea, unatafutwa kila mahali, ulicho nacho hawana. Haleluya. Niseme vizuri, wewe ni hitaji la dunia. Wewe ni hitaji la dunia. Wewe ni hitaji la dunia. Mbingu zimewekeza ndani yako. Ni wakati wako wa